Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sana. Ndugu waandishi wa habari, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limekutana katika kikao chake cha kawaida kwa mujibu wa katiba ya chama mnamo tarehe 5 na tarehe 6 hapa ofisi kuu Buguruni jijini Dar es Salaam. Baraza Kuu pia linatambua kwamba leo ni siku ya wanawake duniani. Sera za chama cha CUF ni sera za haki sawa kwa wananchi wote. Msingi wake wa kwanza kabisa katika sera za haki sawa na furaha kwa wananchi wote ni kuhakikisha kwamba kina mama wanashiriki kikamilifu katika shughuli za kitaifa, shughuli za kiuchumi, shughuli za kijamii, shughuli za kisiasa na shughuli za kuongoza nchi. Tunatambua haki sawa kwa wananchi wote inaanza wakati mtoto yumo ndani ya mimba ya mama yake. Mama mjamzito ana haki ya kupata lishe bora. Tuna tatizo kubwa katika nchi yetu. Kina mama wengi wanajifungua wakati wakiwa hawana damu ya kutosha. Haki sawa kwa wote inasisitiza kina mama wajifungue wakiwa salama, wakiwa na damu ya kutosha, wakiwa na lishe bora. Mtoto anapotimiza miaka 2 toka yuko katika tumbo la mama yake mpaka anafikisha siku 1000, ndiyo siku muhimu za mtoto huyo kujenga ubongo wake, kujenga maungo yake na kujenga kinga ya mwili. Baraza Kuu linatambua umuhimu wa watoto wote kuweza kupata lishe bora. Hili ni jukumu la kitaifa. Hivi sasa theluthi moja ya watoto wa chini ya umri wa miaka 5 wanautapia mlo, wamedumaa kwa kukosa lishe bora. Haki sawa kwa wote inasisitiza lishe bora kwa kina mama wajawazito na kwa watoto wote wa Tanzania ili wapate fursa ya kuweza kutumia akili walizopewa na Mwenyezi Mungu kwa kujiendeleza wao wenyewe. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa lilijadili na kufanyia maamuzi ajenda 11 zikiwemo hali ya kisiasa nchini, hali ya uchumi na maisha ya wananchi, maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na uhai wa chama. Kuhusu hali ya kisiasa nchini, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kujadili kwa kina hali ya kisiasa nchini, limesikitishwa na mazingira magumu ya kisiasa yaliyopo kwa vyama vya upinzani kuzuiliwa kufanya shughuli zao za kisiasa ikiwa mikutano ya hadhara, hasa tukizingatia kuwa huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limepokea kwa matumaini kauli ya Rais Dr. John Pombe Magufuli aliyoitoa alipokutana na mabalozi wanaowakilisha nchi zao nchini Tanzania kwa uchaguzi mkuu utakuwa huru, wa haki na amani. Rais Magufuli alisisitiza kuwa kauli hii ni ya dhati alipokutana na Profesa Ibrahim Abdullah Lipumba, mwenyekiti wa taifa wa chama cha CUF. Baraza Kuu linamshauri Rais atembee kwenye maneno yake na kujenga uwanja wa siasa ulio tambarare ili vyama vya siasa vishindane kwa hoja za sera zao. Aidha, Baraza Kuu limemwomba Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM awe makini na wasaidizi wake ndani ya chama chake ambao pamoja na yeye kuonyesha mtizamo chanya juu ya uchaguzi mkuu ujao wamejitokeza hadharani na kudai kwamba CCM haiwezi kuacha kutumia vyombo vya dola iwapo kuna tishio la kuondolewa madarakani. Baraza Kuu limemwagiza mwenyekiti wa taifa wa CUF aendelee kutafuta suluhu juu ya hali iliyopo kwa njia za majadiliano ya amani ili hatimaye Mwafaka upatikane utakaowezesha kuwepo kwa uchaguzi ulio huru na wa haki na kuendeleza ujenzi wa demokrasia ndani ya nchi yetu. Aidha, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa linaujulisha umma wa Kitanzania kuwa pamoja na mazingira magumu ya kisiasa yaliyopo, chama kitashiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na kitasimamisha wagombea wa nafasi zote za uchaguzi Tanzania bara na Zanzibar, ikiwa ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar, wabunge, wawakilishi na madiwani. Kuhusu hali ya uchumi na maisha ya wananchi, Baraza Kuu limewapa pole wa Tanzania kwa hali ngumu ya maisha iliyosababisha kuibuka kwa msamiati mpya wa vyuma kukaza. Baraza Kuu linawahakikishia wananchi kuwa sera za CUF za kuongeza mzunguko wa fedha, kuongeza mishahara ya wafanyakazi, kuwalipa kwa wakati wanaoiuzia bidhaa na huduma serikali, kuanzisha utaratibu wa kuwalipa pensheni za kujikimu wazee wote nchini na kujenga mazingira rafiki ya kufanya biashara na kuwekeza ni grisi ya kulegeza vyuma vilivyokaza na kukuza uchumi unaoongeza ajira kwa vijana wetu. Baraza Kuu limesikitishwa na hali mbaya ya masoko ya mazao ya kilimo na hasa korosho, pamba na tumbaku. Wakulima wengi wa korosho hawajalipwa fedha zao za msimu wa 2019 na 20. Na pia kuna wakulima mpaka hivi sasa bado wana korosho za msimu huu majumbani kwao. Wakulima wa pamba pia wanakabiliwa na ucheleweshwaji wa kulipwa fedha zao. Sera za serikali ikiwa ni pamoja na kodi na tozo za juu zimekatisha tamaa kampuni zinazonunua tumbaku na kusababisha wakulima wengi kukosa soko la kuuza tumbaku zao. Sera za kavu zitaboresha ushindani katika ununuzi wa mazao ya wakulima ili wapate bei nzuri inayopatikana katika soko la dunia la mazao yao. Kuhusu mafuriko na mabadiliko ya tabia nchi, Baraza Kuu linawapa pole wananchi walioathirika na mafuriko katika maeneo mengi nchini na hasa mkoa wa Lindi. Linatoa wito kwa Watanzania kuendelea kutoa misaada ya hali na mali kwa waathirika wote. Hali hii ya mafuriko ni ushahidi thabiti wa mabadiliko ya tabia nchi. Ni muhimu kama taifa kujipanga kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ikiwa ni pamoja na kuhifadhi misitu, kupanda miti na makazi mapya yajengwe maeneo ya juu, na kuendeleza juhudi za kidiplomasia za kudai nchi zilizoendelea ambazo ndio zimesababisha kuwepo na mabadiliko ya tabia nchi na kuongezeka kwa joto duniani, basi walipe fidia za gharama za kukabiliana na mabadiliko hayo katika nchi ambazo zinazoendelea ambazo hazijachangia hewa chakavu iliyosababisha mabadiliko ya tabia nchi. Kuhusu ugonjwa wa virusi vya korona COVID-19, Baraza Kuu limepokea taarifa ya ugonjwa wa virusi vya korona COVID-19 uliotolewa taarifa kwa mara ya kwanza Wuhan, China tarehe 31 Desemba 2019. Kwa kuzingatia taarifa za shirika la afya duniani WHO, Baraza Kuu lilifahamishwa kwamba mpaka kufikia tarehe 5 wakati Baraza Kuu linaanza kikao, wagonjwa walioathirika na taarifa zao kupelekwa ni zaidi ya 95,000, karibuni 100,000. Hao ni wale ambao taarifa zao rasmi zipo zinajulikana, na watu 3,281 wameisha fariki. Ikiwa kama wagonjwa walikuwa ni hawa tu 95,265, kasi ya vifo inatisha.
Ya 3%.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.